Chama alikuwa na uwezo wa kucheza dakika 90 hapo miaka ya nyuma. Sasa hivi Chama wana mbadala, dakika 70, 80, 75 anatoka, anamwingia mwingine. Lakini tunafurahi kwa sababu matokeo tushayapata. Chama na katapunzi. Mshaelewa? Ni mchezaji mkubwa, giant class. Lakini mazoezi yale nahisi labda na umri pia unachangia, na isitoshe anacheza mechi nyingi sana. Huwa watu hawajali kumtumia
Kwa hiyo pengine changamoto ya Simba ni fitness level haiko sawa.
fitness na kikosi B. Yaani wakitoka hawa, plan B iko wapi?
Nani anaingia?
Nani anaingia mbadala ya nani?
Lakini Simba imecheza Jumamosi bila Sadio Kanouté, imecheza Simba Sports bila Willy Essomba Onana, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Imecheza bila Ali Salim, si ndio? Simba hiyo hiyo haina Aubin Kramo, si ndio?
Ndio.
Kikosi kipana akitaka kipi?
Yaani ukisema kwa Kanouté kwa sababu hakucheza, kwa sababu alikuwa na kadi mbili.
Yeah, lakini si ndio waliocheza wamefanya vizuri.
Lakini hapo hapo tulimsajili mbadala wa Kanouté, mbadala wa Mzamiru. Kwa nini tulisajili mchezaji kama huyo? Kwa nini tusingeacha hivi hivi abaki Mzamiru peke yake? Lakini tulisajili tena mtu mwingine wa ziada.
Kwa hiyo maanake Simba hakuna replacement ya Chama.
Bado haitopatikana kwa miaka hii mitatu minne, haitopatikana.
Kasi ya Chama.
Class ya Chama ni Chama.
Tunarejea pale pale kwenye swali letu sasa kwamba Chama ni bora kwenye ligi yetu Tanzania bara, hakuna kumfananisha naye.
Ndio. Ndio. Hapana. Unajua lile swali lilikuwa la mtego, afu na mimi nikakutega vile vile ili nikija kuongea ninyosha maelezo.
Ndio nataka tuzungumze sasa hapo kwa pamoja.
Uliniuliza kwenye timu unahitajika mchezaji mmoja, Chama au Pacome? Nikakwambia Pacome. Kwa nini? Nikamwambia class ya juu. Tunazungumzia sasa hivi au miaka yote? Ili swali nilikuuliza, ukaniambia sasa hivi tunazungumzia, unataka mchezaji mmoja.
Sasa miaka yote si Pacome hakuwepo?
Ehe, kwa sasa hivi Pacome yuko juu. Labda twende kijuu kushahidi ili tupate kuelewa na watazamaji wapate kuelewa.
Ndio.
Twende kinamba.
Takwimu Pacome yuko juu.
Basi takwimu Pacome yuko juu kwenye goli 5 alihusika, alitufunga 5, Chama yupo uwanjani.
Yuko juu.
Si ndio? Kwenye ligi ya NBC Pacome yuko juu. Ana goli zaidi ya Chama, ana assist zaidi ya Chama.
Ndio.
Sawa? Katika kuivusha robo finali, yeye ndo wa kwanza kuivusha. Kabla mechi moja nyuma, yaani mbele, yeye kashaivusha. Haijawahi kutokea. Unaona? Kwa hiyo ile ni class ya kipekee Yanga wamepata, ambao walikuwa wanaitafuta zaidi ya miaka 7 nyuma.
Manake sasa Yanga wamempata Chama wao.
Wamempata Chama wao.
Kwa ni kosa kumfananisha Chama na Pacome, ila kwenye nafasi zao kila mmoja na nafasi yake kwenye timu.
Umeona? Ehe. Kwenye nafasi zao. Ana nafasi yake. Chama wa Yanga ni Pacome na Simba yule ndo Chama wetu. Ila kwa sasa ulizungumzia kwa sasa hivi, nikwambia Pacome. Ila baadaye kataweza kapinduka. Mimi naenda kwa takwimu, kwa namba.
Lakini Chama huyu aliwahi kufananishwa na Kamusoko,
Ikapita kashinda yeye.
akashinda Chama, akafananishwa na Fei Toto, Aziz Ki.
Fei Toto, Aziz Ki, Max Nzengeli, ikabaki kuwa Chama.
Hivi kwa nini sasa kila mchezaji akija lazima afananishwe na Chama?
Kwa sababu wao wanatamani kupata class ya Chama.
Akaminko pia.
Ile class ya Chama wamejitafuta, wamejipata.
Kwa hiyo wakikaa wanajadiliana sasa kwamba huyu ndo bora sasa.
Ndio.
Yes, mnamtamba mna Chama, tumemleta mtu ambaye ni kiboko ya Chama.
Ndio. Ndio. Ndio maana hata hapo turudi tena nyuma, Gaucho alikuwa anafanyishwa na wachezaji wengi sana. Lakini Pele pia akasema usimfanishe Gaucho na mchezaji wa msimu mmoja au miwili. Gaucho kashafanya makubwa huko alipotoka.
Kwa hiyo sasa Pacome ndo msimu mmoja, hata msimu hajamaliza bado.
Ndio, ni kweli.
Unamfananishaje na Chama sasa? Kwa maana hiyo.
Nilikuuliza wewe kwa sasa hivi tunazungumza? Kwa sasa hivi. Basi kwa sasa hivi ni Pacome. Chama ni huku tulipotoka.
Kashatubeba, anafunga hadi magoli ya visigino.
Kwa Tunafanya makosa sasa kumfananisha Chama na Pacome.
Kwa sasa hivi unaweza kumfananisha naye.
Sawa.
Jehova Jireh TV, we shine together.